Kabisa tunaingia
Kuna ni
bwana. Jana nisikia mada yenu moja ambayo inamhusu kijana cha nafasi za nyuma.
ndio.
Klabu yake alikopo nao mwanzo ilimpa mkataba, lakini mkataba uliompa ambao wenye kipengele cha kumpunguzia mshahara kwa madai kwamba amepungua kiwango chake, sababu mwanzo walikuwa na kiwango bora, walimpa mshahara mkubwa, alifika mpaka milioni 12. Sasa safari hiyo kidogo kabidi kidogo kidogo waushushe mshahara. Mchezaji akaupokea ule mkataba, akawa anazunguka nao kwenye gari, yaani sio nyumbani uache, yupo nao kwenye gari akichukua ushauri 1 na 2 3 na 4. Wakati huo sasa akapata ofa nyingine kutoka klabu nyingine kubwa yenye mshahara mkubwa. Ushafahamu vizuri sasa eh?
Nakufahamu.
Hii klabu yake ya zamani huko mshahara amempunguzia kwa madai kwamba kiwango chako hatujaridhika nacho msimu huu. Lakini wale wengine wameonyesha kwamba sisi tunakuhitaji hivyo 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 ulivyo, hivyo hivyo ulivyo hivyo. Sisi tunakuhitaji na mshahara tunakupa. Lakini sasa wengine hawa wanaohitaji mshahara mkubwa, signing fee sio kubwa. Hawa ambao mshahara umpunguza, signing fee ni kubwa. Ehe. Sasa ZaNdaaani kabisa inasemekana kwenye tamasha la Job. Kwenye tamasha la nani?
La Jojo.
Hii sifichi, ndipo wameelewana na klabu yake ile ya sasa hivi kwamba done deal, wamekubaliana kwamba atasaini na atabaki kwenye klabu yake ya sasa hivi.
Oh.
Ehe, na makubaliano ni shilingi milioni 300. Hapa sifichi. Milioni 300. Kabeba. Kuna maana kama amekubali hivyo, inawezekana kwamba pia amekubali na mshahara wake pia kupungua kidogo. Yes. Kwenye tamasha la nani? La Job. Ila la nini lila wape tabasamu na watu wametabasamu kweli pale, no doubt.
Wape
Kwa hiyo bwana, mkisikia sweet test zote kwamba watu washafunga milango. Una nyumba ile funga mageti tayari, yani alifunga mageti tayari, washafunga mageti watu saizi kwamba shughuli imekwisha, kijana atabaki kwenye klabu yake ya sasa hivi ambayo yupo nayo.
Funga mageti, funga mageti.
Kwa sababu mdengeje unaangalia, unajua mdengeje, usijipe tu matumaini ya kumwacha mtu ovyo. Kipindi hiki kuna watu jua jielewelewe wanakamata yote tu, yani wanakamata tu. Wanataka kujiweka sawa. Sasa wewe lemba lemba watu wapite naye.
Ndio.
Kwa uzuri kwamba kijana anabaki, ila mshahara sasa hapa ni mshahara pa kidogo. Na kweli kuna wakati ukiwa wewe mbora, mbona watu wanakupa kitu kilicho bora? Kuna muda ili ukubali matokeo kwamba ukishuka naye kubali na watu nao washuke. Sio eti umeshuka pia bado unataka upewe kile kile, haiwezekani. Sasa maana yake unatakiwa sasa ongeza jitihada, ongeza bidii. Umri bado upo, bado kijana, achana na mambo hayo ya hanasa unayofanya ama nini, achana na yote. Fanya mazoezi, fanya bidii ili mshahara wako upande tena sasa misimu miwili ambayo aidha misimu miwili ama msimu mmoja ndio utakaopiga. Inawezekana kwa vitu vya kawaida. Kwa jamani, tetesi zimekwenda na mai, kijana atabaki kwenye klabu yake ya kijani.
Eh, eh.
Tumesema kijana tena.
Sports Arena.